Mtazamaji wa Global TV, ni kukaribishe sana katika exclusive ya kwanza kabisa ya kwake Cassian. Ni baada tu ya kutoka nchini India alikokuwa akipatiwa matibabu, na Watanzania wengi sana wameweza kushare maumivu yake kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Nazungumzia Instagram, Facebook, Twitter na kwingine kote ambako watu waliweza kuona kuugua kwa Cassian baada ya kupata ajali. Na sasa Cassian tuko naye tena Tanzania akiwa amerudi, amerejea na akiwa na afya njema, naweza nikasema, japokuwa bado kuna matatizo kidogo kidogo ambayo kweli yuko kwenye kurecover, lakini ni matumaini yangu atakuwa tu vizuri na ataendelea kumtukuza Mungu kama ilivyokuwa hapo mwanzo. Cassian, habari yako kaka?
Yes. Mungu ni mwema sana dada.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu sana.
Hongera kwanza kwa ushindi.
Asante sana. Asante sana.
Mtu anatamani kujua Cassian, situation ilikuwaje kutoka nchini Tanzania mpaka kwenda kufikia hatua kwenda India, kwa sababu tumekuona ulikuwa ukistruggle, ukiongea na watu, ukitafuta watu ambao wanaweza kukusaidia mpaka uende kwa ajili ya kukamilisha matibabu yako.
Mm. Mm.
Ilikuwaje?
Ya, changamoto zilikuwa ni kubwa sana kwa sababu ukiangalia katika upande wa background yangu ya utumishi kidogo ilikuwa na changamoto. Unajua wito wangu mimi ni mgumu kidogo kutokana na mahubiri ambayo ninaendelea kuyahubiri katika jamii pamoja na mafundisho mbalimbali ambayo ninayatoa, lakini pia ukichangia kwenye swala la maisha yangu ambayo nimezaliwa na kutoka huko nimekuwa mshindi wa BSS mwaka 2009 mpaka kujikuta kuingia baada ya kushinda BSS kujikuta kuingia kwenye chama cha Freemason mpaka kuokoka mpaka sasa hivi hapa nilipo ninamtumikia Mungu. Kwa hiyo kumekuwepo na changamoto baada tu ya kuja kupata tatizo hili la ajali. Kwa hiyo lilipelekea kwa sababu utumishi wangu ulikuwa unagusa sehemu husika za makanisa, madhabahu mbalimbali za watu mbalimbali. Unajua kama unavyofahamu katika nyakati hizi za mwisho kunako makanisa mengi sana yameibuka na kila mmoja ana uhuru kama inavyoonekana kwa nchi ya Tanzania, hata nchi za Ulaya kumekuwepo na uhuru sana wa kuanzisha dini. Mtu yeyote anayesema ni mchungaji anaruhusiwa kuanzisha dini yake akisajili na anafanya. Na ndio maana kumekuwepo na mlipuko wa watu wengi sana kufanya mambo maovu, wachungaji ndani ya makanisa. Mtu anaweza akaanzisha kitu ambacho hakiko kwenye protocol ya Biblia, akaanzisha tu ili mradi amejisajili kwa sababu hawezi kumshtaki. Ukimshtaki anakwambia ni neno la Mungu linasema, Biblia imesema hivi. Kwa mfano namkumbuka kama mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Nabii Tito ambaye naye aliibuka tayari anasema na yeye ni nabii ambaye ametumwa na Mungu, anasema Mungu ni mlevi na anakupa maandiko ya Biblia. Kwa hiyo kipindi cha nyuma hapa kidogo kumekuwepo na changamoto kwa sababu changamoto zimetokea kwenye upande huo, nikapata kutengwa sana kwenye makanisa baada tu ya kuonekana kwamba nimepata sasa matatizo, wakaanza kusema sasa tuone kwamba ataweza kweli huyu kusurvive na hii hali yake, kama alikuwa anajaribu kutuchallenge sisi ndio wenye hela. Kama unavyofahamu kwamba shetani amewapa motisha sana wale ambao wanamtumikia, yaani wamevaa ngozi ya kondoo kwamba wanatumia Biblia lakini ni sio watu ambao ni halisia katika upande wa Kristo.
Yeah, exactly.
Kwa hiyo amewapa motisha sana kwenye upande wa makanisa yao, yana impact kubwa ya waumini wenye pesa. Kwa hiyo wakati nimepata shida sasa, nitapataje msaada? Wao ndio wenye hela. Wameshikilia pesa, wanasema sasa tuone kama atakuja kweli kutuomba msaada. Lakini sasa kile kilikuwa ni kipimo cha imani yangu mimi kuonyesha kwamba je, kweli nimeamua kumtumikia Mungu, hili jaribu nitalivuka pasipo kumkosea Mungu. Na ndio maana hapa katikati niliweza kutoa nyimbo ambayo inasema nisikutende dhambi, nitie nguvu Mungu, nisikutende dhambi katika jaribu hili, ng'ambo nivuke salama bila kukukwaza Mungu. Kwa sababu kulikuwa na changamoto nyingi sana ambazo alikuwa anakumbana nazo mke wangu wakati niko ndani nimelazwa, kwa sababu baada ya kutolewa hospitali walikuwa wanakuja watu wana magari yao, maaskofu, mitume, manabii, wanakuja pale wanasema si twende kanisani kwetu, tukishafika pale ukubali tu tukuumlike na kamera kama hivi unavyonimulika kamera, kwamba tukupige kamera hapo ukiwa unaomba msaada kwa nani, tukisha posti na hivyo tutakuombea msaada kwa kanisa, tutakuombea pale kwa maombi yetu, ukubaliana na sisi masharti yetu, twende kanisani. Kwa hiyo walikuwa namwambia watu wengi sana pale nyumbani kwangu, mke wangu.
Lakini mke wangu nilimwambia kitu kimoja. Unajua, sitaki ifikie hatua nimepona au nimetoka kwenye ile jaribu aonekane mwanadamu alifanya. Alifanya mwanadamu kwamba isemekane kwamba bila sisi au bila mchungaji wetu huyu asingeweza kuwa hivi alivyo. Nilimwambia mke wangu kwamba acha Mungu ajitukuze, acha Mungu mwisho wa siku isemekane kwamba Cassian pasipokuwa na Mungu kufanya hivi kwa kweli asingefanya. Na mimi nimeonyesha sana mke wangu kwamba huu ni mtego ambao Ibilisi ameamua kuruhusiwa aje kujaribu imani yangu mimi na mke wangu mimi na wewe, kwamba ionekane kwamba kweli tunamtumikia Mungu wa kweli, tunayezungumza kwamba ujasiri huu unaosema mbele za watu kweli ni Mungu wa kweli, nimedhamiria. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ni kubwa, lakini Mungu ni mwaminifu. Nimesimama na msimamo ule mpaka niliposema kwamba Mungu atainua watu wengine wa mataifa. Siwezi kusema kwamba hakuna kanisa ambalo lilijitoa. Yapo makanisa mbalimbali ya ukweli yalijitoa. Sasa kama unavyofahamu kwamba unajua watu ambao wanaoihubiri kweli kabisa ya Mungu, asilimia kubwa shetani anajaribu sana kuwanyima uchumi wa ulimwengu. Makanisa ambayo yanahubiri kweli unakuta miundombinu ya kiuchumi inakuwa iko hafifu sana, na ndipo ukweli uliomo, yaani mazingira yake ni magumu sana. Lakini makanisa hayo mengine yanakuwa na impact kubwa ya uchumi. Hasa makanisa madogo haya ambayo yalikuwa yanakuja kwangu katika upande wa support, yalikuwa kidogo, kiwango cha fedha kilikuwa ni kidogo. Kwa hiyo haikuweza kukizi kuweza kunipatia fedha ya kunisafirisha kunipeleka nchini India. Lakini nilijitahidi sana dadangu kupambana na hizi changamoto mpaka sasa hivi nikawa nimefanikiwa sasa mkuu wa mkoa kuweza kunisaidia kuweza kunipatia msaada ambayo ilikuwa ni siku ya Ijumaa, kunipatia nafasi ya kuweza kunisaidia baada ya kulalamika sana kwenye vyombo vya habari, baada ya kuona kwamba nimepata misongo mingi ya mawazo na maneno mengi yaongelewa kwenye mitandao. Maana kulianza kutokea sasa kama nilivyokuja kwako pale siku moja ulikuwa unanifanyia interview nadhani pale Global TV. Nilikuja hapo kutafuta support. Hizo zote ni harakati za kuona kwamba nitafute wapi sasa support ya kuweza kunipeleka nipate msaada kunipeleka nchini India.
Ndio.
Niliona sehemu kubwa ambayo naweza nikawa na communication. Niliona sehemu ambapo watu wanakimbilia sana kupata support ni Global TV ambayo imekuwa ikisaidia watu kuwa present matatizo yao kwenye jamii. Kwa hiyo na mimi nikaona lakini Global TV iko karibu na ofisi yangu pale Sinza, hebu jaribu kwenda pale. Ndio nilipokuja pale mara kwanza kabisa, nilikuja kuomba support ya kufanya interview kuwalilia wananchi. Nafikiri kwamba ziliwafikia, lakini pamoja na hivyo ilikuwa ni changamoto bado, zilikuwepo changamoto kubwa bado, watu walikuwa waamini kama mimi ni mgonjwa kweli wa kufikia hatua ya kukosa pesa ya milioni 25 kama unavyofahamu. Unajua umaarufu wangu mimi umenijia kwa watu wameshaona nimeshika pesa na nini. Umeelewa dadangu?
Watu wakawa hawaelewi.
Yaani mtu anaona kama huyu mtu anaigiza.
Anaombaje msaada huyo?
Yaani milioni 25 huyu akose. Na isitoshe mimi nimekuwa ni mtu ambaye kidogo tangu nimekuwa mtu maarufu nimejitahidi sana kuishi katika mazingira ya kuto kuonekana mimi ni maskini. Yaani nimekataa ile hali ya kuonekana maskini, hata kama ni maskini. Unajua unajitahidi sana kutengeneza personality yako.
Yeah, wanasema umaridadi huficha umaskini.
Yeah. Yes, yeah. Nimejitahidi sana. La pia ni kitu kingine, unajua unapokuwa mtumishi wa Mungu jitahidi sana kuwa mtu ambaye usionyeshe shida kumdhalilisha Mungu wako. Hata kama una shida, lakini jitahidi kuwa na imani ya kwamba wale watu wanaokutazama lazima wakutazame katika mtazamo mwingine tofauti. Kwa hiyo nilipokuja kuonekana mfumo fulani nahitaji msaada, watu walikataa kabisa, wakasema haiwezekani jamaa labda kuna nyimbo anatafuta kuiachia huyu, kwa sababu hawa watu waimbaji hawa watumishi wa siku hizi hawa wanatafuta kiki.
Kiki.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ile ilikuwa ni maneno ya watu wanaongelea kwenye mitandao kwamba yule haumwi, yule ana hela tu yule, umeelewa vizuri? Kwa hiyo mshindi wa BSS atakuwa anapata mamilioni mangapi yule, umeelewa vizuri? Kwa hiyo ilikuwepo ile. Kwa hiyo changamoto ilikuwa kubwa, ikafikia hatua mpaka kupata hii tatizo la hii kaseta zikawa zinatoa usaha sasa ndani. Unajua tatizo hili imenijia sasa, nimelia kwenye vyombo vya habari, nimelia Global TV kama hivi, nimelia TBC kama unavyoona, Shila Wadu wamekuja nyumbani wamenihoji na nini, kila kitu kimegonga mwamba. Sasa ikafikia hatua nikamwambia mke wangu sasa siku moja kwamba da, sasa nafanyeje? Si mimi ninaona inabidi nitumie sasa kipawa changu kwa mara ya mwisho. Nikamwambia Mungu, usiku mmoja nilimwambia Mungu, hivi ni kweli Watanzania wote kweli hakuna hata mmoja wa kunihurumia. Nikamwambia Mungu, siku nilikuwa nimefunga huku nikiwa naumwa. Kumbuka natumia dawa kali sana.
Mm.
Nikamwambia Mungu, sasa kama naamua kufunga huku ninakunywa hizi dawa, nisikilize Mungu kwamba umeniruhusia ili jaribu linipate mimi, lakini nimeamua kung'ang'ania kwako, ninafunga kukulilia wewe na hizi dawa nazotumia. Umeelewa vizuri? Sasa naomba unisikie. Basi nimeomba Mungu sana huo usiku wa manane, sikulala. Nimeomba Mungu sana, mimi na mke wangu tumefunga kuanzia asubuhi mpaka yani masaa 24 tulikuwa tunaomba kuanzia saa 12 asubuhi mpaka 12
Mm.
tulikesha tunaomba mle ndani kwenye chumba kile kimoja ambacho nilikuwa sasa kwa ajili ya kujiuguza.
Mm.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nikamwomba Mungu, kesho yake nikapata neno moja ndani yangu kwamba Mungu anaweza kutumia kipawa pia.
Mm.
Mungu anatumia pia vipawa vyetu kuweza kutusaidia. Mungu hajatupatia tu vipawa kwa ajili ya kuhubiri, kupata mambo labda fahamu za kiroho na nini, lakini vipawa pia vinaweza vikasaidia maisha ya kimwili. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Ni silaha moja ambayo Mungu ametupatia. Kwa hiyo hata wengine ambao wanaonisikiliza, mara nyingi sana ukiwa na kipawa, usifikirie kipawa Mungu amekupatia labda sauti yako ni kwa ajili tu ya kuimba kanisani tu. Hapana. Kipawa kiko kinaweza kikakusaidia kwenye mambo mengine makubwa sana. Kipawa ni silaha tofauti sana. Kwa hiyo nikamwambia mke wangu kwamba hapa nimepata ufahamu. Kama nyenzo zote zimekosekana, zimegonga mwamba, kwa nini sasa tusiende studio? Kwa hiyo kulipopambazuka asubuhi tukaja studio. Tukuja studio hapo, kwa kweli tulikuja hapa, sikuwa na uwezo wa kuweza kuimba kwa sababu mshono wangu ulikuwa bado mbichi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ilibidi sasa moja kwa moja
Mshono wa hapa ambao ulifanyia hapa Muhimbili. Mm.
yani fanyia hapa Tanzania, ambao ilikuwa ni kupasuliwa tumbo kwa ajili ya kushona utumbo, kwa sababu kama nilivyoelezea kwamba utumbo ulikatika.
Okay. Okay.
Yeah, kwa yule mshono ulikuwa bado ni mbichi. Sasa nitawezaje kuimba kwa sababu tumbo lina, yani sauti inategemeana na tumbo.
Mm. Kuimba. Mm.
Umeelewa vizuri?
Lazima. Mm.
Yeah, na kama unavyojua kwamba mimi na huwa siimbi kwa kawaida. Ninataka kutoa punch iwe kubwa. Sasa nitaimba kwenye key zile zile.
Mm.
Kwa hiyo nilipofika studio, producer wangu ambaye yuko hapa nafikiri utamuona muda sio mrefu.
Yeah.
Akafika kwanza akaniambia, yani mimi sifanyi kazi. Anaitwa Chief Elia.
Mm.
Akaniambia, yani sifanyi kazi kwanza kwa sababu yani tuseme kwamba sitaki kuingia kwenye majanga, sitaki kukupoteza. Alikuwa na mke wake hapa, akaniambia sitaki kukupoteza kwa sababu utakufa kwa sababu mshono bado ni mbichi, afu unang'ang'ana kuimba, haiwezekani.
Kuimba.
Mke wangu naye aliposikia hilo neno akawa kama imani yake kweli imemwingia lile neno, akasema ila na mimi nilikwambia ni kweli, acha tu bwana, utaimbaje sasa wakati mshono uko hivi? Nikamwambia bwana, kilichosalia ni hiki, acha kama ndo sehemu maalum ya kuweza ndio mwisho wangu, basi ifikie humu studio, kwamba alifia studio akitaka kuongea na wananchi kwa njia ya nyimbo. Umeona vizuri? Kwa hiyo nilijaribu producer wangu kumshawishi kwa namna moja au nyingine, mwisho wa siku akakaa hapo akatengeneza ile nyimbo. Alipotengeneza nyimbo inaitwa Utakufa Unajiona. Ile nyimbo nilipoitengeneza ile nyimbo, kwa kweli ilikuwa ni usiku. Mke wangu alikuwa ameketi kama hapa analia, ananiona hapa, mke wake na producer wangu, naye anasema yeye mwenyewe akakosa mpaka uvumilivu, akatoka nje. Ananiambia, shemeji, kweli unawezaje kuimba ukatoa sauti hii? Unawezaje bwana, usije ukapasua mshono wakaenda kukaa huko. Ah, mimi simu sitaki kushuhudia. Producer wangu mwenyewe amemaliza kupiga mziki hapo, aliponiona ninajaribu kusimama, nikamwambia niletee mic hapa. Maana nilipojaribu akaniletea mic hapa, nikaanza kuimba, akaniwekea mic akanishushia. Maanake nilikuwa siwezi kwa sababu nyonga hizi zilikuwa bado siwezi kusimama hata kidogo. Akaniambia basi ngoja nikusimamie, nikushushie mic hapa uimbe. Sasa nitawezaje kuimba huku nimekaa ambapo sijawahi kufanya kuimba hivyo na niko studio kweli kuna feelings zinaweza zikaja.
Mm.
Nikasema kitu kimoja kwamba isi itakayo kuwa naliwe.
Naliwe.
Nikasema nisimamishie mic, nisogezee hapo, nikasimama nikaleta magongo. Nikasema basi niweke earphone hapa na kila kitu. Nikaanza kutoa sauti. Ile nyimbo sikuandika. Producer wangu mazingira aliyoyaona hakuvumilia. Ni mtu fulani ambaye ana imani pia.
Okay.
Ni mtu ambaye ni mtu wa Mungu sana.
Okay.
Akatoka nje na yeye akasema sitaki kuona hii kitu inajitokea.
Mm.
Kwa hiyo maumivu yale nilikuwa nayasikia, nilikuwa nasikia maumivu makali sana.
Mm.
Maana nilikuwa nikitoa vocal moja inabidi kwanza nipumue. Yaani kupumua kwangu kuliwashangaza kwa sababu kulikuwa kunaonyesha kabisa kwa nje kuna challenge kubwa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo niliimba ile nyimbo, nilipoimba mpaka nimemaliza, mke wangu alikuwa nje na producer alikuwa nje, alikuwa amemwacha kijana wake tu mmoja. Basi nimeingiza ile vocal nimemaliza.
Hawakuamini hata kidogo. Nimaliza nimekaa hapa. Sema sasa kukawepo kunatoka damu kwenye nini? Kwenye kaseta hii kutokana na ile nguvu ya kusukuma ile sauti, kwa hiyo usaha pamoja na ile damu kukawa kunatoka moja kwa moja. Hayo ndio matokeo yalivyokuwa. Unaelewa vizuri. Kitu ambacho kilichoendelea hapo nilipomaliza kuimba ile nyimbo, mke wangu alipoona kweli nimemaliza, yeye mwenyewe kwanza hakuweza kuamini hata kidogo. Cha msingi tu ambacho nilichomwambia kwamba basi hebu jaribu kuvumilia tumalize kufanya mixing sasa hivi usiku huu, kesho hii nyimbo hata kama nitafia humu studio kwamba nyimbo nishamaliza kuimba, basi iwe imeshaenda hewani, naomba nisubirie hapa hapo uvumilie. Sasa kaniambia itakuwaje na watu wakituona hapa unavyolialia, maanake maumivu yalianza kuwa makali. Yale maumivu nikwambie kwamba madaktari wa hapa Tanzania jinsi ambavyo walivyopima, walipima wao wakaona ni tatizo tu la kibofu, kwamba kibofu kilikuwa kimehama sehemu yake na kilikuwa kimeziba zile njia za mkojo ilikuwa itoke. Lakini kumbe walivyopima ina maana hawakuona mle ndani kabisa kwamba kulikuwa na mawe tayari ndani ya kibofu. Kwa hiyo yale maumivu yalikuwa yanachangiwa sana na mawe yale mengine. Yalikuwa akijaribu ukisukuma mkojo unataka kutoka, yale mawe yanakuwa kama yanageuka yanafika kwenye kibofu pale yanashika. Kwa hiyo yakishika unapata maumivu makali ukiunganisha na kile kibofu na majeraha mle ndani na ile mishono ya majeraha yote. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo ina maana mke wangu akawa anaona sasa maumivu na nini itakuwaje, watu wakitukuta hapa itaonekana kama sisi watu kwa kweli, hata mimi mke wako ataonekana kama ni katili sana. Kwa nini nikae na wewe mpaka muda? Kaambia hapana, kwa sababu Watanzania wote inaonyesha kana kwamba wametubwaga. Kwa hiyo sasa hata kama wakitukuta hapa sasa, si ndio watatusaidia hapa hapa, waone kabisa uhalisia wanaosema kwamba mimi naigiza au natafuta kiki, wakiona uhalisia huenda wakaelewa vizuri wakatusaidia. Akasema basi sawa. Tumekaa hapa mpaka saa 8, producer akaingia akafanya mixing, akamaliza. Usiku huo huo nikawa nimeiachia nyimbo usiku huo, ilikuwa ni audio. Sasa sina hela ya kwenda kushoot video. Nilipoiachia nyimbo, tazama kwamba social media tayari imeshakuwa attention na mimi kunisikiliza. Kwa nilipoachia ile nyimbo ilisambaa haraka haraka sana. Iliposambaa haraka haraka, nikaanza kuona matokeo. Watu wakaanza kuelewa ule, maana niliweka hisia zangu kwenye ile nyimbo kwa mara ya mwisho. Alafu na ujumbe uliokuja ambao mimi mwenyewe wala yani sasa hivi sifikiri kama hivi niliimba mimi ule ujumbe, kwa sababu ule ujumbe niliotoa ulikuwa ni ujumbe ambao yani mtu ni vigumu kupresent kwa kuongea, lakini unajua unapopitia situation fulani inakupa experience ya kuweza kuzungumzia ile tatizo, kulizungumzia hata kama huwezi kulipresent mtu alielewe vizuri. Ilinipa experience. Kwa hiyo iliweza nikapata ujumbe mzito ambao uliweza kusikika, nikaimba na nimeimba bila kuandika, earphone na nini na kila kitu hapo nikamaliza. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo nilipomaliza ule ujumbe nimesambaza hivi, watu wakaanza kusikia kweli, wakaanza kuinuka, wakaanza kuona hivi na vile. Kwa hiyo mwisho wa siku naweza nikasema kitu kimoja, ilianza kufika ile nyimbo kwa magrupu makubwa makubwa ya wanasiasa, wakaanza kufika huko, ikafika kwa Madam Rita, ikafika wapi, kama unavyofahamu kwamba Madam Rita waliweza waandishi wa habari walimwataki, nadhani unaelewa, walimwataki waandishi wa habari, msaidie Cassian na nini, ilifika ile nyimbo kwa yule mama kidogo ana karoho fulani hivi kakujirudi, ni karoho kenye huruma, yani umeelewa vizuri, karoho ka huruma.
Yeah.
Kwa hiyo akawa ameguswa, ameumia sana, akasema da, kwa nini kweli Cassian ndio unapitia changamoto hizi? Aliposikia sasa ile nyimbo basi ndipo sasa moja kwa moja akaanza naye kusambaza, alisambaza zikafika sasa kwenye magrupu yale makubwa ambayo mimi sikuwa nayo connection, magrupu ya kisiasa. Mwisho wa siku sasa nikawa nimepata director wangu ambaye alikuwepo tu hapa, tunafanya naye kazi muda mrefu, kazi zangu za video na nini. Akaja akasema, Cassian, naomba nitoe sadaka, nataka nikushuti hii video, nitakushuti kwenye uhalisia kwa sababu hii nyimbo yako. Kweli alikuja pale nyumbani, mimi nikaanza kujiuliza swali, hivi kweli unawezaje kufanya video nikiwa katika mazingira haya? Nikaanza kujihoji mwenyewe, watu wananichukulia vipi na nini na vitu kama vile. Sasa location vipi, tutapata wapi pesa? Akaniambia yani hii video haina hata gharama, kaa ndani kwako humo humo kwenye chumba hicho hicho kimoja, kama una sofa moja, kama una kitanda kimoja, kila kitu kionekane pale.
Hivyo hivyo.
Mke wangu akasema haiwezekani, tupige video humu ndani, haiwezekani bwana. Nikamwambia basi tukubaliane hili jambo bwana, tushuti kweli kwenye mazingira haya. Ni kweli, kwa sababu mazingira nilikuwa naelezea ndio inatakiwa kuonekana.
Ni maswali Mungu, nataka nijue Mungu, nataka niwe ndani kwenye Dunia hii Mungu, kama neema zako nimeziona Mungu, hata matendo yako nimeyaona Mungu, hata huruma zako nimeziona kwa
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.